Wizara ya Maliasili na Utalii imekipiga marufuku kikundi cha VETPAW cha nchini Marekani kutofanya shughuli zozote za uhifadhi nchini na kuiagiza Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa ya Ngorongoro kufuta mara moja makubaliano yoyote ambayo wameingia ama wanatarajia kuingia na kikundi hicho. Kikundi hicho ambacho kinatangaza taarifa hizo kupitia mitandao ya kijamii kinadaiwa kuwa ni veterani wa jeshi la nchini Marekani. Henry Kavirondo anaarifu kutoka Mwanza.
Waziri mwenye dhamana katika wizara hiyo Lazaro Nyalandu ametoa agizo hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza baada ya kikundi hicho kudai kuwa kimewasili nchini kwa ajili ya kudhibiti vitendo vya ujangili vinavyoendelea katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Katika kikao hicho, waziri huyo amekanusha uvumi huo baada ya kuibuka taarifa kuwa kikundi cha VETPAW cha nchini Marekani kimewasili nchini kwa ajili ya kudhibiti vitendo vya ujangili katika mamlaka ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro.
Na walichokisema ni tofauti na yale ambayo yalisemwa au matarajio ya watu wa Ngorongoro. Naomba nisisitize kwamba nchi yetu, kama nilivyosema mwanzo, hairuhusiwi mgeni kuingia katika maeneo yaliyohifadhiwa nchini akiwa amebeba silaha za kivita au silaha za aina yoyote ile, kwa sababu ile ni kazi ya maaskari wetu wa wanyamapori na ni kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu hapa Tanzania.
Akihitimisha kikao hicho kilichofanyika katika taasisi ya taaluma ya wanyamapori iliyopo Pasiansi wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Waziri Nyalandu amesisitiza kuwa jukumu la uhifadhi wa wanyamapori liko mikononi mwa askari wa wanyamapori na si vinginevyo.
Naagiza kwamba kikundi hiki cha Wamarekani kijiitacho VETPAW hakiruhusiwi kuingia au kufanya shughuli zozote za kiuhifadhi katika nchi yetu ya Tanzania. Hii ikiwa ni pamoja na mapori yetu yote ya akiba, ikiwa ni pamoja na hifadhi ya Ngorongoro, ikiwa ni pamoja na maeneo ya TANAPA, ikiwa ni pamoja na maeneo yote yaliyo chini ya WMAs nchini.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.